Shop, Sip and Snack. Tunapiga story hapa na watu wanaendelea kuizungumzia hii show. Mambo mzima?
Safi, habari? Mzima kabisa, za kwako?
Nzuri. Unaitwa nani?
Mie naitwa Husna, maarufu kama Husna Starch. Yeah.
Shop, Sip and Snack. Hebu ielezee kidogo watu waelewe.
Shop Sip and Snack ni wajasiriamali wadogo wadogo ambao tumeamua kufanya event yetu kwa ajili ya kufanya charity. Mbali na kufanya charity, pia sisi tujulikane na tuuze vitu vyetu.
Oh yeah.
Yeah.
Wewe unauza nini hapa?
Mimi ni makeup artist, lakini pia ninauza urembo wa ngozi kwa ajili ya ngozi za uso kwa wanawake. Pia mbali na hivyo, tunatoa ushauri kwa ajili ya ngozi na jinsi ya kufanya makeup. Tunafundisha pia.
Okay, nasikia mauzo yanayofanyika leo kuna 20% inaenda sehemu gani?
Inaenda eye care kwa watoto wenye matatizo ya kansa Bugando. Ya, kwa hiyo tumeamua kufanya, ndio maana nikasema mwanzo kwamba sisi tunafanya charity ya kwa ajili ya hao watoto wanaoishi na kansa katika kituo cha Eye Care Bugando.
Oh yeah. Tunaendelea kupiga story na watu ambao wamehudhuria, wamejitokeza hapa, lakini pia ni wafanyabiashara ambao wameungana kwa pamoja kufanya kitu kikubwa ambacho mauzo yake 20% kuna sehemu naenda. Tunaendelea kupiga story na watu, tutajua ni wapi inaenda. Mambo safi, mzima?
Poa, vipi? Mzima kabisa.
Wanakuita nani?
Mi naitwa Kerry Bosete.
Kerry?
Bosete.
Nice. We ni mfanyabiashara au ni nani hapa kwenye hii event ya leo?
Mimi ni organizer wa hii Shop Sip and Snack na pia ni mfanyabiashara.
Unafanya biashara gani?
Mimi nina deal na cosmetics na African prints.
Oh yeah. Ni kitu gani ambacho kilikuvutia we kuwepo hapa kufanya biashara kuungana na vijana wenzio?
Kwanza wakati na organize hichi kitu niliwaza ku give back to the community. Nilivyowaza hicho kitu nikajua pia najuana na wafanyabiashara wengi, kwa hiyo nikasema tukutane kwa pamoja tuweze tukafanya hichi kitu tukasaidia watu, lakini na pia sisi tunaweza kuwa tukawa tunajitangaza.
Oh yeah.
Yeah.
Ni issue kubwa sana ambayo umeifanya, umeorganize watu wengi sana wamekusanyika kwa pamoja. Ilikupa changamoto gani kufanya hii kitu?
Changamoto kwanza ni kuweza kuelewesha watu. This is the first time na hichi ni kitu cha kwanza kwa Mwanza kama unavyoelewa. Kwa hiyo kwanza kumwelezea mfanyabiashara kwamba uje kuna hichi na hichi mpaka aelewe, hicho ndio cha kwanza.
Oh yeah.
Lakini cha pili pia kuweza kuwa attract watu pia waweze kufika waone kitu tunachofanya, ilikuwa pia ni ngumu.
Oh yeah. Hii issue ni kubwa sana. Siamini kama ni wewe tu ndo umeiwezesha hii kitu. Nyuma ya hii issue kuna wakina nani ambao ndo sponsor wakuu?
We don't have sponsors. Hatuna sponsors.
Sure.
Yani ni Chicken Run, Shop Sip and Snack. Hatuna sponsors kwa sasa hivi. Kwa hiyo labda kama baadaye tunaweza tukapata sponsors for the second edition ya Shop Sip and Snack, tunawakaribisha, lakini sasa hivi tumefanya kama charity event ambayo itaenda kusaidia kituo cha Eye Care Foundation ambao 20% ya kila mtu either umeuza au hujauza, 20% tutaenda kuidedicate kwa hao watoto.
Oh yeah, lakini wenye matatizo wako wengi sana, ukitoa hao ambao wana kansa na vitu kama hivyo, kuna plan labda ya kusaidia wengine?
Ya, hiyo ni main plan yetu, na sasa hivi tu tumeanza na watoto ambao wana kansa, lakini bado tunazidi kuangalia tunawezaje kufanya sisi kama wafanyabiashara ku give back to the community and humanitarian pia. Kwa hiyo tunaangalia kila tatizo tutakaloweza sisi kulifikia, tutawasaidia watu.
Oh yeah, wamesema wanakuita nani?
Kerry Bosete.
Anaitwa Kerry Bosete, ndo founder naweza nikasema ni mmoja kati ya watu ambao wameandaa hii kitu, ndo ameorganize vijana wengine, kwa sababu of course vijana wako wengi hapa ambao wameorganiziwa na bwana Nabii Mdada hapa, ni mrembo kiukweli, kushawishi inawezekana, lakini wanadai kwamba target ni kuwasaidia watu wengi sana wenye matatizo. Wameanza na watu wenye kansa, watu wengine wanafuata, na cha kusema tuwaunge mkono, tuwasapoti ili wafanye kitu kikubwa. Dada, hongera sana.
Asante.
Mambo mzima?
Poa, mzima afya kabisa.
Uko poa kabisa? Unaitwa nani na kwa nini upo hapa leo?
Naitwa Margaret James almaarufu kama Maggie Cocktail, napatikana Chicken Run Bar and Grill.
Oh yeah. Kuna issue kubwa sana imefanyika leo hapa, kubwa kubwa kubwa. Nyie kama watu wa Chicken Run mmeipokeaje hii issue?
Kwa kweli ni kitu chenye kupendeza na pia tumeipokea vizuri na pia uitikio wa watu tumeupenda sababu hatukufikiria kwamba watu watananilia uitikio huu. Tumefurahi sana.
Kwa sababu ndo kwa mara ya kwanza inafanyika hapa Chicken Run, kuna utofauti wa kibiashara umeuona tofauti na siku zingine?
Kabisa. Tofauti ni mkubwa mno kwa sababu watu wameitikia na watu wanakunywa kwa wingi, wanakula kwa wingi, kwa kweli tunashukuru.
Unawaambia nini Watanzania ambao wanakutazama kupitia BM Online TV?
Ninachowaambia ama ninachowashauri ni kwamba tujitoe vikitokea vitu kama hivi, maana watoto ni wetu sote, wana uhitaji na sisi kama wazazi, kama walezi, tuna jukumu zuri ya kuwatunza na kuwalea, maana ni jukumu letu sote. Ndio.
Unaitwa nani?
Neisha.
Neisha.
Nisha, yeah.
Nesha, kwa nini leo uko hapa na umekuja kwa issue gani na ni kitu gani ambacho kimekuvutia wewe uwepo hapa?
Well, niko hapa kwa ajili ya kusupport na kuchangia watoto wanaishi na kansa.
Watoto.
Tumejitolea sisi kama wafanyabiashara, tumekusanyika kwa pamoja ili tufanye kitu cha pamoja, tujumuike pamoja kuwasaidia wale watoto wanaoishi na kansa. Kwa hiyo tuko hapa kufanya maonyesho ambapo tutafanya biashara na mauzo ambayo yatapatikana, 20% ya mauzo yetu yataenda kwenye kusaidia watoto hao.
Oh yeah. Sawa. We unafanya biashara gani?
Mimi nafanya interior designer.
Nini?
Mimi ni interior designer. Kwa hiyo nauza mapambo ya majumbani, maofisini, mahotelini na sehemu mbalimbali.
Mungu wangu.
Kwa hiyo mapambo, tunaposema mapambo tunamaanisha mapazia, mashuka, mataulo, maua, picha za ukutani, saa za ukutani, wallpapers na vitu vingi kwa ujumla.
Sawa. Sawa, naamini kwa mara ya kwanza unakuja kuambia kwamba bwana, tunataka uje pale Chicken Line kwa ajili ya kuleta biashara zako tuuze, alafu 20% tuipeleke sehemu fulani na vitu kama ile. Issue kwa mara ya kwanza unaambiwa uliipokeaje?
Well, kwa sababu ni kitu cha mara ya kwanza, haijawahi kutokea. Kidogo nilikuwa na wasiwasi. Lakini kwa jinsi ambavyo nimeona na experience ambayo tumepata ni kitu kizuri.
Sawa.
Na mtu kama unapofanya biashara lazima u give back to the community.
Sawa.
Huwezi tu kufanya biashara faida unapata then inasaidia nini jamii?
Sawa.
Au biashara yako inagusa vipi maisha ya watu wengine?
Sawa.
Kwa hiyo ni kitu kizuri pia kwa wafanyabiashara wengine, hata siku nyingine tena itakapotokea wajitokeze kwa wingi, kwa sababu hawa watoto wanahitaji huduma yetu, wanatuhitaji sana.
Sawa. Sawa. Nice. Wafanyabiashara wako wengi sana huko nyuma ambao hawajatokea leo hapa, na mimi naamini kuna watu ambao wanatamani kuwepo hapa, lakini wewe kama mtu ambaye leo umefanya kazi hapa na umeona changamoto zimezotokea, unawaambia nini labda watu ambao wanaweza kusponsor hii issue ikawa kwa ukubwa zaidi, lakini wale wafanyabiashara wengine ambao wako nje huko waweze kujoin hapa, waweze kuwaleta mkono.
So it is a community organization where different groups are selling, and 20% of everything that is raised today goes towards charities in the region of Mwanza. So I think it's an incredible event, and I encourage everyone to come out tomorrow to help support charities, including iCare, but other charities in the Mwanza region.
Oh yeah. Your name please.
Kristen Trey.
Lisa?
Kristen Trey.
Oh yeah, thank you.
Asante.
Okay bro, basi mimi niseme nashukuru sana kwa sababu of course issue iko kwa ukubwa sana na watu wana mahitaji kweli, na mmeamua kufanya kitu na mmeamua kuwasaidia. Mimi niseme tu Mungu awabariki sana.
Asante sana, asante sana, shukrani sana pia kwa wito wenu, na labda tu kama alivyoongea hapo, kuhimiza zaidi watu, kesho pia hapa inaendelea, watu waje kwa wingi zaidi kuchangia, watakachochangia 20% walichochangia inaenda kusapoti watu wengine ambao wana mahitaji, na kuna watu wengi wana mahitaji, lakini pia kuna hilo kutia moyo watoto, kwa sababu ukiangalia future ya kesho ni watoto.
Yeah. Okay, hawa ndo waandaaji, ndo mafounder, ndo masponsor issue, ndo wanaohusika na kituo cha watoto ambao wana matatizo ya kansa, na lengo kubwa la event hii ni kusapoti, kuwasaidia wale watoto wenye matatizo ya kansa. Hivyo basi wafanyabiashara wako wengi na wanafanya biashara zao hapa ndani, lakini 20% inaenda kuwasaidia wale watoto. Kesho pia tutakuwepo hapa, kwa hiyo tunazidi kuwakaribisha watu mzidi kuja, kwa sababu mauzo yanayofanyika hapa ina maana ile pesa ambayo mnatumia wenyewe kununua vitu hapa, 20% inaendelea kuwasaidia watoto. Mtoto ni wa kila mtu, mtoto sio wa mtu mmoja. So tuje kwa wingi tuwasaidie watoto, kwa sababu watoto ndio taifa la kesho. Naitwa John Festi na hii ni BM Online TV. Tuko Chicken Line Bar and Grill. Ciao. Thank you.
Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo chini. Asanteni.